Tumia maombi kuomba mahitaji yako au kupeleka haja zako kwa Bwana na kuomba kile unachokihitaji kwa Mungu sawasawa na neno lake. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Maandiko nasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Turudie kusoma kwa pamoja mstari huo. 1 2 twende. Ehe. Ha, mbona soma wawili tu? Biblia shida. Walako Yakobo ni Agano Jipya. Tumefika wote. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. 1 2 twende kwa nguvu zaidi. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Ehe. Ehe. Sikia, anasema hivi, mnatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mungu anazungumza juu ya mambo ambayo watu wanahangaika nayo wakidhani kwa hayo wanaweza kupata. Ile kwamba unatamani kitu cha mtu, ile kwamba unatamani kipawa cha mtu, unatamani maisha ya mtu, hayawezi kuwa ya kwako. Mungu huwa hajibu matamanio. Unatamani, unatamani wala huna kitu. Unatamani kwamba kingekuwa cha kwako, lakini bado hakiwi cha kwako, kwa sababu Mungu hawezi kujibu kwa sababu tu umetamani. Mwaona wivu na kupigana, mwaua na kuona wivu, wala hampati kwa kuwa hamuombi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu. Juzi nikwambia kuna watu wanaweza kuua ajira ya mtu au kazi ya mtu au ndoa ya mtu, akifikiria kwamba hii ndoa ikifa nafasi yake nitaichukua mimi. Mtu anaweza akaamua kuua biashara yako akidhani kwamba wateja waliokuwa kwako watahamia kwake. Watu wanaweza wakahangaika kuua ajira yako, kuua mahusiano yako, akidhani kwamba wewe ukiharibikiwa yeye ndio anapenya. Na ndicho kitu ambacho watu wengi sana kinawasumbua, kuharibu maisha ya watu akifikiria kwamba wengine wakiharibikiwa yeye ndio anatoboa. Hauwezi kuharibu vya mtu ili wewe upate. Huwezi kutamani vya mtu alafu viwe vya kwako. Solution iko mwenye jambo moja tu. Anasema mnafanya haya yote, mnauana, mnaoneana wivu, ni kwa sababu tu ya nini? Hamuombi. Hamuombi. Unatamani lakini huna kwa sababu hauombi. Yesu Kristo asifiwe sana. Unatamani na kuona wivu, unaua na kuona wivu, lakini hauna kitu kwa kuwa hauombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni hayana mbadala. Maombi yanaweza kumfanya mtu apate kile ambacho anakihitaji kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba kwa sababu unatamani jambo Mungu atakupa tu. Hapana. Mungu anasubiri uombe. Unalitamani sawa, lakini muombe Mungu akupe. Acha kutamani vitu vya watu. Acha kutamani nyumba za watu. Acha kutamani ndoa za watu. Acha kutamani maisha ya wengine. Omba Mungu akupe vya kwako. Unahangaika na mambo mengi, unafanya vita, unaonea wivu watu, unawafitini watu, unaharibu ndoa za watu, unaharibu maisha wengine, ili ukidhani ya kwamba labda wewe utainuka. Acha kuhangaika na vitu ambavyo vinaharibu tu status yako na maisha yako ya baadaye na kuleta laana kwenye kizazi chako, sababu mtu apandacho ndicho atakachovuna. Wewe omba Mungu akupe vya kwako. Mungu anavyo vya kwako. Haleluya. Mungu hajaishiwa. Aliyembariki yule, aliyempa yule, anaweza kukupatia na wewe. Omba vya kwako. Unahangaika, unafanya vita, unafanya hiki, wakikunyima unanuna. Si uombe vya kwako Mungu akupe. Mungu hajaishiwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu hapa wana wivu na wanachuki hata na ndugu, kwa sababu tu ndugu ana pesa. Na alimwomba akamwambia sasa hivi nina mambo mengi. Sikia nikwambie, kila mmoja anavyo vya kumtosha yeye. Kwa akikupa basi Mungu amekusudia akupe. Mshukuru Mungu. Akikunyima pia usilaumu. Haleluya. Mwenye haki amchaye Bwana hupokea anachokihitaji pale anapokuwa ameomba tena kwa bidii. Unaweza ukawa ni mwenye haki, unaweza ukawa umeokoka. Kuokoka, kuwa mtakatifu sio kibali cha kupata vile vyote ambavyo unavihitaji. Unaweza ukawa huna dhambi kabisa, yaani unajilinda kabisa, wewe hunywi pombe, hufanyi uzinzi, wewe ushirikina huna, lakini kama huombi huwezi kupata. Hakuna namna utaona matokeo kama huombi. Waraka wa Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 17. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi. Yakobo 5 mstari wa 17. Yakobo 5 mstari wa 17. Ni hapo tu. Si hapo tulipokuwa tukua nne tunaenda mbele kidogo tu. Anasema hivi, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Hebu sema mvua isinyeshe. Eliya ni nabii, ni mtu wa Mungu. Kumbuka amewahi kulishwa na kunguru. Wakati wa njaa yeye alikuwa anapata mkate, alitoa mkate na nyama na kunguru. Imagine mtu ambaye analishwa na kunguru. Kwa nini? Neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Ameenda Sarepta kwa yule mwanamke, yule mwanamke mjane wa Sarepta, akamlisha chakula na pipa halikuisha unga wala chupa haikuisha mafuta. Mtoto wa mwanamke mjane akafa, Eliya akamfufua. Lakini ili mvua isinyeshe, aliomba kwa bidii. Yeye ni mtu wa Mungu kabisa, lakini ili mvua isinyeshe, hakuna namna ambayo anaweza kuzuia mvua isinyeshe kama hajaomba kwa bidii. Japokuwa anaitwa ni mtumishi wa Mungu, lakini ili mvua isinyeshe kwenye nchi ambayo anataka isinyeshe, lazima aombe kwa bidii. Sasa unajua kwa nini alitaka mvua isinyeshe? Ni kwa sababu watu walikuwa wanatenda dhambi. Maana yake mvua ilikuwa inawasababishia watu wanavuna sana, wanakula, wanashiba, halafu wanafanya dhambi. Kwa ili kukomesha dhambi, aliomba mvua isinyeshe. Sio mtu akiwa na dhambi afanye akiwa na njaa, kuna dhambi hawezi kufanya mpaka ameshiba, eh? Kuna dhambi unazifanya ukiwa umeshiba, ukiwa na njaa thubutu yako. Ndio maana kuna mtu yuko hapa kwa sababu kuna mambo fulani hivi yamezingua. Lakini mambo yote yangekuwa chimbeni tumtupe shetani, usingemuona hapa. Haleluya. Yaani lazima kuna mambo yazingue kidogo hivi. Sasa alivyoomba ili mvua isinyeshe, aliomba kwa bidii. Kuna mvua ambazo lazima tuombe zisinyeshe. Kuna mvua mbaya ambazo zikinyesha ndoa zetu zinakosa amani. Kuna mvua mbaya ambazo zikinyesha taifa linapita kwenye uharibifu. Inabidi kuomba kwa bidii. Kuna mvua za magonjwa, kuna mvua za uharibifu ambazo zinaweza kunyesha kwenye maisha ya mtu. Ili zisinyeshe, lazima kuomba kwa bidii. Kuna mambo ambayo usipoomba kwa bidii lazima yatakutokea. Ili yasinyeshe, ili yasikutokee, ili yasije, yanahitaji maombi ya bidii.
Lakini pia kuna mvua za baraka ambazo zikinyesha kuna vitu vitachipua. Kuna vitu vitachipua. Kuna baraka ambazo inabidi zinyeshe kwenye maisha yako. Kuna vitu inabidi vizaliwe kwenye maisha yako. Ili vizaliwe lazima kuomba kwa bidii. Sema alikuwa ni mtu wa tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii, mvua ikanyesha, isinyeshe na mvua ikunyesha muda wa miaka 3.5. Na akaomba kwa bidii mvua inyeshe, na mvua ikanyesha, na ardhi ikachipusha miche. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa vizuri mwana wa Mungu? Kuomba. Sasa kwani mimi siombagi mtumishi? Mbona mimi wanaomba sana? Nataka nikupe kiwango cha maombi. Unaombaga. Lakini maombi yana kipimo. Maombi yana nini? Yana kipimo. Na mtu yoyote anayeniambia kwamba amewahi kuomba juu ya jambo fulani, kipimo chake, kipimo cha maombi ni kujibiwa kwa lile analoliombea. Kama hujaona majibu ya maombi yako, haujaomba. Yesu anasema hivi kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 16. Yohana 16 mstari wa 24. Yohana 16:24. Anasema hivi, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kiwango cha maombi ni kutimia kwa kile ambacho likusudia, ni kuwa na furaha timilifu. Kama bado hujaona utimilifu wa mambo, Yesu anawaambia hivi, hata sasa hamjaomba. Anawaambia wanafunzi hapo, unajua watu ambao wameishi nao siku na walishamwambia tufundishe kuomba, wakafundisha kuomba, wamekuwa wakiomba mara kwa mara, lakini bado anawaambia hata sasa. Mwambie jirani yako, hata sasa hujaomba. Unajuaje kama hujaomba? Lile unaliombea hujaona matokeo. Ili tujue ya kwamba umeomba, lazima tuone matokeo. Kuna watu wawili, mmoja anaitwa Ana binti Panuel pamoja na Simeoni. Hawa watu niliofundisha nadhani juma lililopita. Hawa watu walikuwa wanaomba kwa ajili ya kuzaliwa kwa Kristo. Ana alikuwa ni mjane wa miaka 80 tangu afiwe mume wake, na Simeoni umri wake haujulikani miaka mingapi, lakini inasemekana Simeoni alikuwa ni mzee kiasi kwamba ameshaomba Mungu ya kwamba afe. Alikuwa ni mzee wa miaka mingi, lakini Ana alikuwa ni bibi kizee ambaye alifiwa mume wake miaka 80 iliyopita. Sasa imagine mjane aliyefiwa mume wake miaka 80 iliyopita. Na tangu miaka 80 yote hiyo alikuwa akiomba nyumbani mwa Bwana, akikesha na kuomba na kufunga, akiomba kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Hawa watu waliomba miaka yote hiyo, Yesu hajazaliwa, mpaka siku walipomuona Yesu ameletwa hekaluni mwa Bwana. Ndipo Simeoni akasema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako aende zake kwa amani, kwa kuwa macho yangu yameuona utukufu wa Bwana. Aliondoka hekaluni alipomuona aliyekuwa anamwombea azaliwe. Wewe unasema umeomba sana, umechoka. Mtumishi, nimefunga sana, nimeomba sana. Umemuona Yesu wako amezaliwa? Umeona kile ambacho nakiombea kimetokea? Kama hakijatokea, hujaomba bado. Hujaomba bado. Maombi yana kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme hivi. Maombi yana kipimo cha joto. Sema kipimo cha joto. Si unajua kuku anapolalia mayai analalia kwa siku 21. Bata analalia kwa siku 20 na ngapi? 29. Si ndio eh? Au 30. Mbuni sijui ni siku ngapi. Njiwa ni kama siku 14, wiki mbili au siku 7 anatamia mayai. Sasa njiwa kama ni siku 7, kuku ni 21, bata ni 29.
Lile joto la njiwa na aina ya yai la njiwa linafaa kutoa kile kifaranga, lile yai lipasuke kwa hizo siku. Sasa huwezi kujilazimisha wewe bata utotoe kama njiwa. Unaelewa vizuri? Huwezi wewe bata siku zako ni 29. Au niseme labda mfano wa sungula. Sungula anapata mimba, anazaa kwa siku 30, mwezi mmoja. Siku ya 30 na anazaa. Na siku anazaa anapandwa tena. Mbuzi ni miezi 6. Ng'ombe ni miezi 9. Tembo ni mwaka mmoja na nusu. Sasa imagine wewe tembo unataka kuzaa kama sungula. Kuna mambo ambayo hayawezi kutokea mpaka kiwango cha maombi kimetosha. Sasa ukiomba mwezi mmoja, wakati kumbe ile mvua ambayo inabidi inyeshe inahitaji maombi ya miezi 3. Alafu ukasema kweli nimeomba sana, nimeomba sana, nimeomba sana, nimechoka. Uko ndoa kwenye maombi. Ni sawa na kuku ambaye kalalia mayai siku 12 au siku 7 kama njiwa, alafu akasema mimi nimechoka. Akainuka kwenye mayai yake. Yale mayai yanaitwaje? Mavinza. Kwa hiyo unaweza kuona unaombea jambo na halijatokea, ukachoka ukaondoka. Kumbe kiwango cha joto incubator yako haijafikia zile centigrade za joto ambazo zinatakiwa ili lile jambo lako lizaliwe, alafu umeondoka kwenye maombi. Na ndio maana kuna watu wengi sana wamezaa vitu njiti havijatimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamechoka kuatamia kwenye maombi lile jambo ambalo wanaliombea. Tumia maombi kuomba mbele za Mungu, kuomba haja zao kwa Mungu, na upime maombi yako kwa matokeo. Kama hujaona matokeo, haujaomba. Kuna watu hapa hawajawahi kuomba kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vikubwa haviwezi kuzaliwa kwa nguvu kidogo. Vitahitaji ukae sana kwenye maombi. Hitaji ukae sana, udumu sana kwenye maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa adui akitaka kuzuilia kupokea kile ambacho unakihitaji ukipokea, kwa sababu hii formula anayokupa hapa kuzimu inaijua vizuri sana. Adui atakachokifanya, ataachilia roho ya kuchoka kuomba ndani yako. Atahakikisha kama kuna jambo ambalo linakuchosha ni kuomba. Na hasa wakati anapoona ya kwamba umekaribia kupata majibu ya maombi yako, utapoteza mvuto wa kuomba, utapoteza nguvu ya kuomba, utapoteza msukumo wa kuomba. Kwa sababu anajua joto lako limekaribia kutimia na kile ambacho kizaliwe kizaliwe kiwe kimekomaa. Ninakuombea katika jina la Bwana, kile ambacho unakiombea usiondoke kwenye maombi mpaka kimetokea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu ambao nguvu ya maombi kwao ni kidogo kwa sasa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu adui amegundua ya kwamba kwenye maombi kuna majibu yao. Na ndio maana una vita kubwa sana ya maombi. Ukijipanga kufunga na kuomba, kwamba wiki hii nitafunga, kwanza unaugua kichwa, kinawanga au tumbo, yani vidonda vinacharuka. Ukiailisha, pengine siku ambayo umefunga umeenda kazini ndio siku ambayo unatolewa out ya kitimoto. Twende lunch. Sasa na wewe kwa sababu hujawatangazia kwamba umefunga pale kazini, unasema sawa. Ndio maana kuna watu wanasemaga ukifunga uwaambii watu, uwaambii kwa nini? Hujiamini. Unajua kuna fursa inaweza kutokea hapa ikanipita. So nina mwezi wa 6 sijakuwa kitimoto. Alafu mtu analeta ofa hapa hivi kabisa. Nitaendelea kesho, Mungu utanisamehe. Tena unaombi kwa sauti kimya kimya tu, Bwana atanisamehe. Adui ameona kuna kitu kinakwenda kuzaliwa. Nataka tuende kuomba hapa. Na maombi tunakwenda kuomba hapa, tunataka kuomba nguvu ya maombi. Mungu aachilie nguvu ya maombi ndani yako, usichoke kuomba. Kwa sababu kwenye maombi ndiko kuna joto la kufanya kile ambacho inabidi kizaliwe kwako kizaliwe. Kama hujaomba, Kile kitu kitakuwa vinza wala hakitatokea. Haleluya. Ninaomba usimame. Hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, hakuna usilo hakuna usiloweza,
Hakuna usiloweza.
hakuna,
Hakuna usiloweza.
hakuna usiloweza,
Hakuna usiloweza.
usilo Baba, hakuna,
Hakuna usiloweza.
hakuna usiloweza.
Hakuna usiloweza.
Yesu, hakuna,
Hakuna usiloweza.
wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana.
hakuna.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Inua mikono yako juu kwa Yesu. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, umesema ombeni nanyi mtapewa. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, ninaomba nguvu ya kuomba, ninaomba nguvu ya kuomba. Mahali ambako nimechoka, nimekata tamaa kwa sababu ya kile ambacho nilikitarajia kwenye maisha yangu. Nimeomba muda mrefu na sijaona matokeo yake. Moyo wangu umezimia, nguvu zangu zimepungua. E Bwana, neno lako limesema ya kwamba siku ya taabu mtu akizimia, basi nguvu zake ni kidogo. E Bwana, ninaomba nguvu zaidi ya kuendelea kuomba juu ya yale mambo ninayohitaji. Ule upako uliokuwa juu ya Simeoni na yule bibi kizee Ana, ninaomba uwe juu yangu pia. Nipe nguvu ya kuomba mpaka nione kile ambacho kimekusudiwa kuzaliwa kwenye maisha yangu kinatokea, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile nguvu ya maombi iliyokuwa ndani ya Eliya, e Bwana, iwe ndani yangu kwa jina la Yesu. Ile bidii ya maombi, ile bidii ya maombi iwe ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba nguvu, nguvu ya maombi. Nishike mkono, nitie nguvu, niongezee uwezo kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Unaweza ukaenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, nimekuja kwako, ninaomba nguvu ya maombi tena, ninaomba nguvu ya kuendelea mbele. Mwambie tu Jehova, ninahitaji msaada wako, ninahitaji rehema zako, fadhili zako ninazihitaji, huruma yako ninahitaji, e Bwana wa majeshi, huruma zako Yesu nimezingoja asubuhi, mchana, jioni, mahali ambako nimechoka. Maandiko yamesema ya kwamba wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda wala hawatachoka, watakimbia mwendo mrefu wala hawatachoka. Mwambie Bwana, Nguvu mpya. Mwambie mfalme, nahitaji nguvu mpya ya kwenda mbele kwa nguvu. Mwambie Mungu, nahitaji nguvu mpya. Mwambie Baba, nahitaji nguvu mpya katika eneo la maombi. Ondoa roho ya kuchoka ndani yangu, ondoa roho ya kuchoka, ukata tamaa ndani yangu, ondoa roho ya kuchoka, roho ya kukata tamaa ndani yangu. E Bwana, nisaidie. Mwambie Jehova, nipe nguvu ya kuendelea kuomba. Amani haijatokea ndani ya ndoa yangu, ndani ya nyumba yangu, nafsi yangu tayari imechoka. E Bwana, nipe nguvu ya kuendelea mbele, nipe nguvu ya kuendelea mbele, nibaki kwenye mlima wako wa maombi. Kuna vitu bado havijazaliwa bado, kuna vitu havijazaliwa bado, vinahitaji nguvu yako e Bwana, vinahitaji nguvu yako e Bwana, na vinanihitaji niombe kwa bidii, maana umesema ya kwamba akutafutaye kwa bidii atakuona. Eliya alikuwa ni mtu wa tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe na mvua ikunyesha. Akaomba kwa bidii tena, mvua ikanyesha. Aliomba kwa bidii mvua isinyeshe na mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. E Bwana, ni bidii ambayo ilipelekea mvua isinyeshe. Hakuomba kidhaifu, hakuomba kwa uchache, aliomba kwa nguvu e Bwana, aliomba kwa bidii e Bwana, na mvua haikunyesha, na mvua haikunyesha, na mvua haikunyesha. Mwambie Baba, ninaomba, ninaomba nipe nguvu ya bidii, nipe nguvu ya kuomba kwa bidii. Nisichoke kuomba, nisichoke kuomba, nisichoke kuomba, nisichoke kuomba, nisichoke kuomba. Nipe nguvu ya kuendelea mbele kwa bidii, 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 katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mwambie Baba, nipe nguvu ya kuendelea mbele kwa bidii, nisichoke Bwana, kwa yale ambayo yamewekwa mbele yangu, kwa yale ambayo Mungu umeniwekea mbele yangu, kwa ajili ya wakati ujao, kwa ajili ya majira yajayo. E Bwana, nafsi yangu ipe nguvu ya kuendelea mbele katika lango la maombi, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Rianda raba koria mandora. Baba wa rehema, saidia kanisa lako, wako ambao wamechoka, nafsi zao zimechoka, wanatamani kuomba lakini wanashindwa. E Bwana, nafsi zao zimekata tamaa kwa sababu wameomba kwa muda mrefu na wameondoka kwenye maombi kabla mambo yao hayajatokea. Wamechoka Bwana, wamekata tamaa Mfalme. Baba, ninaomba nguvu zako Baba, ninaomba msaada wako Baba, naomba rehema zako ziwe juu yao e Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. E Bwana, wasaidie watoto wako hawa waliochoka, waliokata tamaa. E Bwana, uwatie nguvu tena. E Bwana, waongezee uwezo tena, ongeza nguvu zako ndani yao kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya maombi. E Bwana, yeye ndiye ambaye amewekwa kwenye nyumba hiyo, yeye ndiye ambaye umeweka kwenye hiyo familia, wewe yeye ndiye ambaye umeweka kwenye hilo boma. E Bwana, ninaomba jidhihirishe kwake. Amechoka, amekata tamaa kwa sababu anavyoomba mambo yanazidi kuwa mabaya. E Bwana, mtie nguvu, ongeza uwezo ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kikombe chake kijae mafuta na kifurike tena kwa ajili ya utukufu wako e Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. E Bwana, wasaidie. E Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu wa rehema na wala hayuko Mungu kama wewe. Rikanda raba shando riamando raba koramandura raba yando raba koriamandura yeke riamanda yamando, katika jina la Yesu. Baba, msaada wetu ni wewe, hatuna nguvu nyingine zaidi ya kwako, katika jina la Yesu. Ninaomba ushike sadaka yako mkononi. Tunaenda kuomba kwa ajili ya mambo ambayo umekuwa ukiombea muda mrefu. Mwambie Mungu, ninaomba udhihirisho wa nguvu zako. Then tutaachilia hiyo sadaka, na wale ambao wana haraka ya kuondoka tuwaruhusu waondoke. Alafu wale ambao wana muda wa kubaki kwa dakika chache tutabaki tukiendelea kuomba. Inua mkono wako juu, sema: E Mungu Baba, katika jina la Yesu. E Mungu Baba, katika damu ya Yesu, asante kwa sababu umelituma neno lako ili kunisaidia, ili kunivusha. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, nina sadaka yangu mkononi na maombi yangu. E Bwana wa majeshi, ninauliza neema yako, ninauliza uweza wako, Juu ya yale mambo ambayo nimeyatamia kwa muda mrefu na sijaona matokeo. Maandiko yamesema ya kwamba Eliya alikuwa ni mtu wa tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Akaomba kwa bidii tena mvua inyeshe na mvua ikanyesha. E Mungu Baba, asubuhi ya leo iko mvua, iko mvua ambayo sihitaji inyeshe kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kwa maombi haya na sadaka hii, ninakemea, ninazuia mvua ya magonjwa, mvua ya aibu, mvua ya hasara, kwa jina la Yesu isinyeshe. Ninasimama kama nabii Eliya aliyezuia mvua isinyeshe, na mimi leo ninaizuia mvua ya madeni, mvua ya kupoteza, mvua ya kuachana, ninaizuia kwa damu ya Yesu, kwa watoto wangu, kwenye familia yangu. Mvua ya ajali, mvua ya misiba, ninaizuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, hizo mvua zote za uharibifu, mvua za uharibifu, mateso, magonjwa, misiba, hasara, zuia kwa maombi kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Rapoposhanda rianda raba koria mandura rikeketeke sanda rabosa, kwa damu ya mwana kondoo tunazuia kila mabaya, kila mabaya yaliyokusudiwa juu yetu tunayafunga, hayatatokea. Tunayafunga, hayatatokea, hayatatokea. Tunayafunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ajali mbaya zilizoandaliwa na adui tunazifunga, hazitatokea. Wale wezi waliopangwa ili kuiba mali, ili kuiba mifugo yetu, ili kuiba kazi zetu, ili kuiba ndoa zetu, tunafunga, hawatatokea, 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 hawatatokea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakataa hizo hasara, hiyo mauti haitatokea kwenye ndoa, kwenye kazi, haitatokea, haitatokea, haitatokea kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Haya, omba mvua ya baraka inyeshe, ile mvua ya mema inyeshe, ile mvua ya mema inyeshe, ile mvua ambayo itachipusha vitu kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mvua ya mema inyeshe kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara. Randa ya mandora, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, kila kilichokuwa kimekufa kiweze kuchipuka tena, kiweze kuchipuka tena. Yale mahusiano yaliyokuwa yamekufa yachipuke tena, ile ndoa iliyokuwa kwenye hali ya kufa yachipuke tena, ule upendo kwenye familia, ule upendo kwenye ndoa uliokuwa umenyauka, uliokuwa umekufa uanze kuchipuka tena. Hebu chipusha, chipusha Bwana Mungu, sema vianze kutokea. Ni maombi ya kinabii haya, jitabirie mwenyewe, sema itokee mwaka huu, itokee mwaka huu, itokee mwaka huu, itokee, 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 itokee. Ile mvua ya ibada, ule ucha Mungu kwenye kanisa la Bwana, wanaume waliofungwa waachiliwe, waanze kuhudhuria ibada. Itokee, itokee. Ramanda ramanda rianda rabashanda riakoria mandora, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Omba itokee, omba itokee, omba itokee, omba itokee. Ndio, ongeza nguvu kidogo, ongeza nguvu kidogo, lazima itokee. Lililokusudiwa na Bwana litokee kwenye maisha yako, litokee kwenye maisha yako. Yale mema yatokee, ulolingojea kwa muda mrefu litokee, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 sadaka, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakata ramashando riakanda riamandoro boseke, katika jina la Yesu.
Seketerebosakata shakaterebos. Mtu wa Mungu, karibu kwa ajili ya sadaka. Achilia sadaka yako tu hapo. Mungu akubariki sana kwa ajili ya neno la leo na kipindi cha asubuhi. Baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe. Karibu kwa ajili ya sadaka hapo. Achilia sadaka yako pia namba za simu uziona hapo kwenye TV yetu. Wewe uliyeko hapa na unatufuatia kwa njia ya mtandao, karibu sana kwa ajili ya sadaka, na neema ya Mungu isikupungukie. Mungu akupe nguvu ya kuomba na Mungu akutendee sawa sawa na uaminifu wake, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Amen.